Hey there. Welcome to Deliverance Church Kikambala, the Mountain of God. This is a place where you can truly connect with the power of God and feel His presence in your life.
Moto kwa Wakristo wengi ambayo tulianza safari ya wokovu, na ujumbe wa Mungu wa leo ni kwa nini Wakristo wengi huwa wanalemewa na safari ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu ni safari, na ni wengi wanaanza, ni wengi wanaachia katikati, na cha kuhuzunisha ni kidogo watamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Na mbona nimesema ni kidogo watamaliza? Ni maandiko. Yesu alisema ni wachache watauona ufalme wa Mungu, kumaanisha wengi walianza, wengi wataacha, na kidogo ndio watasimama imara. Ni wengi wataacha imani na ni kidogo sana watashinda vita. Bwana Yesu asifiwe. So ujumbe wa Mungu wa leo ni kwa nini Wakristo wengi wanalemewa na safari ya wokovu. Manake wokovu ni safari ambayo ni vizuri tujue mbona wengi wanaachia njiani, mbona wengi wanaanza na roho na kumaliza na mwili, mbona wengi wanaanza na fire na moto, mwisho moto huo unazima. Bwana Yesu asifiwe. Na wacha tuthibitishe hayo maandiko kwamba ni wengi huwa hawaangalii wokovu wao, ni wengi huwa hawachungi wokovu wao, na mwishowe wanaanguka. Kitabu cha kwanza cha Wakorintho kifungu cha 10 mstari wa 12, ama ukipenda 1 Corinthians chapter 10 verses 12. Huyo ni Paulo alikuwa anatuonya ya kwamba tuchunge sana tusianguke.
Wakorintho wa kwanza mlango wa 10 mstari wa 12.
12.
Kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama na aangalie asianguke.
Very simple and very clear. Ushauri wa Paulo, anayedhania amesimama katika wokovu wake na achunge, aangalie asianguke. Hii inamaanisha Paulo alijua kuna wengi wameshindwa kuangalia wokovu wao na mwishowe wameanguka. Ndio maana ametushauri chunga sana, angalia wokovu wako, usidhanie umesimama, chunga usianguke. Bwana Yesu asifiwe. So leo hii tutaangalia sababu tatu kwa nini Wakristo wengi wanalemewa na wokovu wao, wanashindwa kuchunga wokovu wao na mwishowe wanaachilia. Bwana Yesu asifiwe. Na sababu ya kwanza ambayo huchangia pakubwa sana Wakristo wengi kulemewa na safari ya wokovu ni ile sababu ambayo ilikufanya wewe uokoke. Hiyo sababu ndiyo itachangia kama utasimama imara ama utaanguka. The reason that made you enter into salvation, the same same reason will either make you stand or fall. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kanisani kila mtu aliokoka kwa sababu zake mwenyewe. Mimi sababu zangu za kuokoka si za rehema. Juma alipookoka alikuwa na sababu zake. Wakati Dana alipookoka alikuwa na sababu zake. Mimi nilikuwa na sababu zangu. Pamela sababu zake. Bwana Yesu asifiwe. Mama Salome pia alikuwa na sababu zake. Mama Sharon sababu zake. Pastor Beatrice pia na sababu zake. So kila mtu hapa kanisani aliokoka kwa sababu zake mwenyewe. So hiyo sababu ambayo ilikufanya wewe ukaokoka, usipochunga, aidha utasimama ama utaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Na ni sababu gani ambazo Wakristo wengi wanatumia kuokoka na mwishowe hizo sababu zinawaangusha? Na pia tutaangalia Ni sababu gani ambayo uliokoka nayo na mwishowe ukasimama? Bwana Yesu asifiwe. Wakristo wengine waliokoka kwa sababu walitishiwa maisha ya kwamba Yesu yuko pembeni, Jesus is around the corner. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wakatishiwa kwamba ukifa leo utaenda jehanamu. So sababu za Wakristo wengi kuokoka ni vitisho ili asiende jehanamu, ama anaogopa kuwa Yesu yuko karibu kuja. Na hao Wakristo ambao waliambiwa okoka because Jesus is around the corner, watasubiri, watasubiri mpaka waparare, Yesu arudi. Mimi nilipokuwa mdogo niliambiwa hivyo hivyo, Evans, okoka, Yesu yuko pembeni, dunia inaisha. Nikaokoka. Mpaka leo mpaka nikamaliza shule, nikaoa, nikapata watoto, bado. So ukishindwa kuvumilia kuja kwa Yesu utaanguka. Na ni wengi sana. Na niko sure babu ya babu ya babu ya babu yangu aliambiwa hivyo hivyo mpaka akapita, wajukuu wakaja wakapita, miaka 50 imepita, 80, 100, 200, Yesu hajakuja. So ikiwa unaogopa kwamba Yesu yu karibu kuja, ndio maana uliokoka ili akija asikupate ghafla. Leo hii nataka nikuthibitishie namna kwamba Yesu harudi sahihi. Na nitawaambia wakati Yesu alimaanisha yuko karibu kuja, alimaanisha nini? Hakumaanisha jinsi tunavyofikiria. Kuna wakati kuna nabii fulani alitabiri kwamba dunia itaisha mwaka wa 2000. Wangapi wanakumbuka hiyo unabii? The world will end 2000. Mpaka leo hakuna kitu. So wacha niwatolee hofu ya kwamba Yesu arudi sahihi. Na ikiwa uliokoka ukiogopa kwamba Yesu atarudi, basi utasubiri mpaka uparare na mwishowe utavunjika moyo. Bwana Yesu asifiwe. Tusome kitabu cha kabla kwanza niende huko, just a minute. Kidogo tu nataka nisome kwanza moja alafu nichanganye na hiyo ya pili. Just a minute. Alafu kidogo naona sound imekata. Just a minute. Kidogo kidogo. Sawa, tufungue 2 Peter chapter 3 verse 8. Kitabu cha Petero, kitabu cha pili cha Petero 3:8. Asante. Maandiko yanasema kwamba miaka 1000 kwa mwanadamu ni siku moja kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Miaka 1000 kwa wanadamu ni siku moja kwa Mungu. Na tangu dunia iumbwe mpaka sahii, ama tangu Adamu na dunia waumbwe mpaka sahii, ni miaka 6000 imepita kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. 6000 years since Adam aumbwe mpaka leo. Kumaanisha kwa Mungu ni kama siku ngapi? Siku 6. Bwana Yesu asifiwe. Na pengine Mungu amepanga ya kwamba Yesu atarudi baada ya siku 10. Kumaanisha mbona nimetumia siku 10? Kwa sababu number 10 it is the number of completeness ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Number 10 ni namba ya completeness ya Mungu. Number 7 ni namba ya ukamilifu. Kuna ukamilifu na utimilifu. Utimilifu ni complete, imetimia. Ukamilifu ni perfect, number 7. Bwana Yesu asifiwe.
And that is why in the Bible kuna 10 commandments, kuna 10 what, 10 hivyo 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 hivyo. So pengine Mungu amepanga arudi baada ya siku 10, kumaanisha kulingana na kalenda ya mwanadamu kuna angalau miaka 4000 ijayo ndo dunia ishe. Kumaanisha mjukuu wako Dan, Kilembwe, Kilembwekezwe, Vining'ina, baada ya hapo ni Viniving'inina, vyote vitaondoka kabla Yesu akuje. Bwana Yesu asifiwe. So isiwe sababu ya kwamba Yesu anakuja ndio maana umeokoka. Yesu haji sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Napeana baadhi ya mifano mbona si vizuri kutumia hiyo sababu. Kwa sababu gani? Utasubiri mpaka ushindwe, mpaka utaachilia wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengine wameokoka kwa sababu gani? Wana hofu ya kwamba wataenda jehanamu kuchomwa moto. Na kwa kweli watoto wa Mungu, huu mjadala ni mjadala mrefu sana, lakini wacha niwape tu a brief summary ya kwamba jehanamu hakutakuwa na moto. Hiyo moto ni lugha ya mfano ambayo ilitumika na Yohana akielezea jinsi jehanamu kutakuwa, lakini kwa kweli jehanamu hakuna moto. Na wale ambao watafanikiwa kwenda jehanamu, mtaniambia, mchungaji, ni kweli tuambia huku hakuna moto. I wish hiyo wakati kuwe na simu, mnipigie simu, mimi nitakuwa mbinguni nikisubiri simu za watu wa kwenda jehanamu, wanaambie kweli mchungaji, ni kweli. So moto alitumia tu kuelezea uhalisia wa mambo jinsi kutakavyo kuwa. Kwa sababu gani? Tuliambiwa ukiaga dunia mwili inabaki kaburini, alafu roho inaenda kwa Baba. So tangu lini a physical fire will burn the spirit? It is impossible. Bwana Yesu asifiwe. Spirit cannot be burned by a physical fire. And that is why Paul alisema watu wengine wanashindwa kulielewa neno, hao pia wanapotosha watu wengine. So matendo yako jehanamu ndiyo Mungu atatumia kukuhukumu. Bwana Yesu asifiwe. Na siku hizi watu hawaogopi kufa tena. People don't fear death. Ati oh, ukifa leo jehanamu unaenda, wacha tufe nini, kwani hatuogopi, tumeambiwa hivyo toka kitambo, mbona sijakufa? People don't fear death anymore. So if you use the fear of death and hell, watu siku hizi ni magangster, hawaogopi. Leo utamtishia, after one week amesahau tena, arudi umtishie tena, asahau tena. Bwana Yesu asifiwe. So swali ni sababu gani ambayo inafanya Wakristo wanasimama imara? Si vitisho. 2 Corinthians chapter 4 verse 4, alafu turuke mpaka verse 6. Leo hii nije hapa niwahubirie, alafu niseme kama kuna mtu yoyote anahisi ya kwamba amepata nuru ya Injili, amepata nuru ya Injili ya Yesu Kristo, ameona mwangaza, aje mbele aombewe. Alafu mwingine aseme leo hii ukifa jehanamu utaenda. Leo hii okoka. Kwa sababu gani? Yesu yuko pembeni. So mwenye ataokoka kwa sababu ya vitisho ni rahisi kuanguka, lakini mwenye ataokoka kwa sababu ameona nuru ya Injili, hajatishiwa maisha, hapana. Mbegu ya vitisho haijapandwa ndani yake, hapana. Ni mbegu ya nuru, ameisikia, ameikubali, akaona mwangaza, ye mwenyewe akaamua kuokoka bila vitisho vya mtu yoyote. So mtu ambaye ameokoka kwa sababu ameona nuru ya Injili ya Yesu Kristo, ameona mwangaza, mbegu ya Mungu imepandwa ndani yake, huyo Mkristo ndiye atasimama milele na milele.
So nuru ya Injili ni nini? John chapter 8 verses 31 to 32. Yohana amemention vitu viwili, mbegu ya Mungu na kuwekwa huru. Bwana Yesu asifiwe. So mbegu ya Mungu ndiyo nuru ya Injili. So mtu ambaye anatumia maandiko katika safari yake ya Ukristo, yeye ndiye atasimama. Lakini Mkristo ambaye anatumia vitisho vya jehanamu na vitisho vya Yesu yu pembeni, ni ngumu kusimama. Kwa sababu gani? Mathayo 24:35. Mbona ni vizuri uokoke kwa sababu umeamua, maanake umeona nuru ya Injili. Usiokoke kwa sababu gani? Umetishiwa. Hiyo sababu itakufanya hautasimama imara. Wacha sababu yako iwe ni umeona nuru mbele, lakini neno la Mungu litasimama. Kumaanisha ukijizika ama ukijishibisha na maandiko utasimama imara. Mambo yote yatapita, vitisho vitapita, pesa zitapita, lakini neno litasimama imara. Kumaanisha ukiokoka kwa sababu umeona nuru ya Injili, kuna mtu mahali alikuhubiria akapanda mbegu ya Mungu, si mbegu ya vitisho, mbegu ya Mungu. Ukaamua mwenyewe, ukasimama, ukaenda mbele kuokoka without anyone akutishie, ni ngumu sana uanguke. Kwa sababu gani? Tumeambiwa neno litasimama imara. Lakini anayejizamisha kwa maandiko ni ngumu sana atikiswe na safari ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. So ni ombi langu kuanzia leo tujitahidi. Najua sio rahisi. It's very hard to sit down and study the word of God. Very hard. But those few, wale wachache ambao wanajitahidi kujilisha na maandiko ndio wanasimama. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ya pili kwa nini Wakristo wengi wanalemewa na wokovu ni Mkristo anayependa kufuatiliwa fuatiliwa ndio afanye mambo fulani katika wokovu wake. Mkristo kama huyo ni rahisi sana kuanguka. Lazima afuatiliwe ndo akuje ushirika. Usipomfuatilia ushirika hawezi kuja. Lazima umfuatilie ndo akuje kesha. Usipomfuatilia kesha hatakuja. Lazima umfuatilie ndo aje ibada ya Jumapili. Usipomfuatilia ibada haumuoni. Lazima umfuatilie ndo aje mazoezi Jumamosi. Usipomfuatilia mazoezi hakuji. Bwana Yesu asifiwe. So Mkristo anayefuatiliwa fuatiliwa katika safari yake ya Ukristo, asipofuatiliwa anakwama, akifuatiliwa ndo anaanza. Of you kuja ushirika, it is the end of you kuja kesha, it is the end of you kuja ibada Jumapili, it is the end of you kuja revival. Kwa sababu gani? You are flat. That fire that was lit in your life imezima. Kwa sababu gani? Ulishindwa kupasha madhabahu yako moto, na ndio Bwana umelegea. So lazima ufuatiliwe ndio upatikane kanisani. Usipofuatiliwa ng'o, huwezi kuja. Why? The fire has gone off. Bwana Yesu asifiwe. Na tumeambiwa daima pasha madhabahu yako moto daima, kumaanisha si Jumapili peke yake, every day, Monday to Sunday. Hiyo ndo daima, January mpaka Disemba. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine ambalo pia lilikuwa ndani yako lilipookoka likatoweka, kitabu cha Matthew 26:28, tuanzie na hapo. Mathayo 26:28, ili tujue wakati uliokoka kuna kitu fulani kiliwashwa ndani yako, mojawapo ni moto. Ukizima basi pia unazima. Ya pili ndio hiyo tunasoma sahihi. Tuliokolewa kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo, si kwa sababu ya Musa ama Abrahamu ama Noa Ama Elijah. Mungu alitaka damu ya Yesu imwagike ili tuokolewe. Kama si damu ya Yesu, Yesu hapa duniani hata hangekuja, ama tu angekuja apige sherehe aende duniani mbinguni, lakini alikuja akakawia, alipomwaga damu akarudi mbinguni. So kumaanisha damu ya Yesu ni kama jenereta ya wokovu. Ile siku ilisema nakubali Yesu maishani mwangu, damu yake iliunganishwa na maisha yako na moto wa Mungu juu yako ukawashwa. Hebrews chapter 9 verses 14 alafu turuke mpaka 18. Damu ya Yesu ndani yako ikikauka, kwisha, unalegea kiwokovu, tena hauna moto wa kufuatilia mambo ya kanisa mpaka ufuatiliwe. Hebrews chapter 9 verses 14 alafu ruke mpaka 18. Dhamira na matendo. Nia zetu, dhamira ni nia. Bwana Yesu asifiwe. Dhamira na matendo husafishwa kwa damu ya Yesu Kristo. So nia yako ya kukua kiwokovu ni kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo. Kumaanisha whatever you are planning to do in your life, niko na nia ya kuja ushirika, unakuja. Niko na nia ya kuja ibada, unakuja. Niko na nia ya kuja kesha, unakuja. Niko na nia ya kutoa sadaka, unatoa. Kwa sababu gani? Damu ya Yesu. Lakini kumbusha, damu hiyo ikikauka, nia yako inabadilika. Ile nia ya kuja ushirika kila Jumapili ama Ijumaa ama Tuesday inapotea. Ile nia ya kuja kesha every Friday inapotea. Kwa sababu gani? Damu ya Yesu ndani yako ikikauka, kiwokovu utalegea na mwishowe utazima kabisa. So ni vizuri tuelewe mbona siku hizi ule moto ulikuwa nao wa kanisa siku hizi sina. Very simple. Moto wa Mungu ndani yako umezima na ile damu ya Yesu Kristo ndani yako imekauka. So you need fresh fire and fresh blood. Unahitaji damu mpya na nguvu mpya na moto mpya ili uwake moto tena. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ya mwisho na ya tatu kwa nini Wakristo wengi wameshindwa na wokovu ni Mkristo yoyote ambaye hana maagano yoyote na Mungu, ni rahisi sana Mkristo huyo kuanguka. Usipokuwa na maagano ama ukipenda covenant na Mungu, mwishowe utaanguka. Katika Biblia wale watumishi wote wa Mungu ambao walisimama imara, hakuna hata mmoja hakuwa na maagano na Mungu. Tukianzia na Abrahamu, alisimama imara mpaka mwisho. Kwa sababu gani? Abrahamu alikuwa na maagano na Mungu. Ukienda kwa Musa, alisimama mpaka mwisho. Kwa sababu gani? Aliingia ndani ya maagano na Mungu. Kina Noa, kina Ayubu, kina Elisha, kina Elija, kina Ezekiel, Nabii Isaya, kina Yeremia, wote kuna maagano fulani ama ungependa makubaliano fulani na Mungu waliingia ndani, na hayo maagano yaliwafanya wawe na nidhamu katika safari yao ya wokovu, na hiyo nidhamu ikawasimamisha mpaka mwisho. Na ndio maana Yesu mwenyewe, sorry, Mungu mwenyewe na kinywa chake akamuita Musa, Abrahamu, Ayubu, Noa, these are my perfect men. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni watu wangu wakamilifu, the great men of God. And those men, kila mmoja aliingia katika maagano fulani na Mungu, na hiyo maagano ikawafanya wawe na nidhamu katika safari yao ya Ukristo. So ni vizuri kama Mkristo ukae chini Upige gumzo na moyo wako na Mungu wako, mwelewane mambo fulani kuhusu wokovu wako, na hayo mambo yatakusaidia uwe na nidhamu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna maagano mengi sana katika Biblia ambayo watumishi wa Mungu walifanya na Mungu, lakini nitagusia tu baadhi ya hayo maagano ili mujue umuhimu wa wewe kuwa na makubaliano fulani na Mungu juu ya maisha yako. Job chapter 31 verse 1. Ayubu 31 mstari wa kwanza ni mfano mzuri wa maagano ambayo Ayubu aliingia na Mungu na ilimfanya akawa na nidhamu mpaka akatoboa, mpaka mwishowe Mungu akasema, "You are a perfect man. You can never be perfect without discipline." Huwezi kuwa mkamilifu bila nidhamu, na kitu ambacho kitakushurutisha uwe na nidhamu ni tu ile siku utaingia katika maagano fulani na Mungu. Job 31 verse 1. Nilifanya agano na macho yangu, basi nawezaje kumwangalia msichana? Kumaanisha Ayubu aliagana na Mungu ya kwamba sitawahi angalia mwanamke na kutamani. Hayo yalikuwa ni maagano kati ya Ayubu na Mungu. Joshua chapter 24 verses 15. Joshua 24:15 pia ni mfano mzuri ambayo Joshua aliingia na maagano na Mungu na ilimsaidia kushinda vita mpaka leo hii tunasoma kuhusu Joshua aliposimama imara na kushinda vita vyote. 1 Corinthians chapter 7 verse 8 to 9. 1 Corinthians chapter 7 verse 8 to 9. Huyo ni Paulo. Paulo alifanya maagano na Mungu kuwa mimi sitaoa. I will never marry in my life.
Wakorintho wa kwanza.
Injili ya Paulo ilivuma dunia nzima. Alikuwa na nidhamu ndani ya maagano yake na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Shadrach, Meshach and Abednego pia wao waliingia ndani ya maagano ya Mungu kwamba hatutawahi abudu miungu mingine, si pesa, si kazi, si biashara, si urembo wangu, si watoto, si mali ya dunia, si sanamu, si majumba kubwa kubwa. Alisema mimi, Meshach, Shadrach na Abednego walikubaliana kwamba hatutawahi abudu miungu mingine.
Hey there. Welcome to Deliverance Church Kikambala, the Mountain of God. This is a place where you can truly connect with the power of God and feel His presence in your life.